Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii, moja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi Tanzania ambao hatuna budi kuwapa pongezi, basi Diamond Platnumz hatuna budi kuweza kumpa pongezi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Tunatambua kwamba Diamond Platnumz anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi, kwa sababu moja kati ya vijana wake wameweza kukumbwa na tatizo, na tatizo ambalo amekumbwa nalo ni tatizo la kuweza kupatikana baadhi ya video, picha ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hizo picha zimeweza kumpelekea kwenye hali ambayo of course mpaka sasa hivi tuna uhakika Diamond Platnumz kama kiongozi mkuu wa WCB, ambapo yeye Rayvanny anatokea, basi atakuwa anapambana sana kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa. Sasa unaambiwa kwamba kwa kile ambacho tumeweza kukipokea ni kwamba kuna moja kati ya viongozi wakubwa sana nchini Tanzania ambao wamepata nafasi ya kuweza kumtembelea Diamond Platnumz ofisini kwake, lakini
Naibu waziri huyo wa sanaa ni habari, sanaa, utamaduni na michezo.
pia akapata nafasi ya kuweza kwenda moja kwa moja kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinaendeshwa pale Wasafi. Hatuwezi tukajua kwamba ni vitu gani ambavyo alikuwa amevipanga, lakini kikubwa zaidi sisi tunasema kwamba mheshimiwa ameweza kumtembelea Diamond Platnumz kama kiongozi mkuu, lakini pia hii habari imeweza kuandikwa na Diamond Platnumz mwenyewe kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Sasa watu wengi tulikuwa tunahusisha hii habari na yale ambayo yanaendelea, japo pia kunaweza ukawa na utofauti wa hii habari na yale ambayo yanaendelea.
Na kuna utofauti kubwa sana pia, usichanganye madesa.
Okay. Wasichanganye kwa sababu pia nilihitaji nije ni clarify. Ameandika ujumbe mzito sana Diamond Platnumz of course kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yes, kupitia ukurasa wa msanii maarufu Tanzania, East Africa na duniani Diamond Platnumz, yeye ameweza kuandika hivi.
Ndio. Umempa ujiko. Okay, sawa.
Yeye ameweza kuandika hivi: imekuwa ni faraja na heshima kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Ndugu Abdallah Ulega katika ofisi zetu za Wasafi Media siku ya leo.
Ndio. Ndio. Okay.
Tumezungumza mengi mazuri juu ya habari, sanaa, michezo ambayo yatazidi kuleta maendeleo zaidi katika tasnia hizi na taifa kwa ujumla.
Ndio.
Ati Abdallah Ulega.
Amemtagi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Mwana Zbiro ni huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia unajua viongozi ambao tunao kwa sasa hivi ni viongozi ambao wanathamini pia kazi za wasanii. Yaani wanaowaongoza wamekuwa pia nao wakithaminishwa na uwepo wao. Kwa mfano nimepata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho amekiandika pia huyo mheshimiwa naibu waziri. Ameandika ujumbe ambao ni sehemu ya appreciation, lakini pia anajivunia sana kwa kile ambacho Diamond Platnumz anaenda kukianzisha. Ukipata nafasi Mwana Zbiro na kwenda kwenye akaunti yake, nadhani unaweza kukutana na hilo. Una chochote labda?
Yeah, na kitu ambacho ujue kuna vitu ambavyo watu walikuwa wana hofu navyo ya kwamba tunafahamu Mwakyembe, right?
Ndio. Yeah, yes, moja kati ya mawaziri wazuri sana waliopita wa iliyopita.
Ehe, walikuwa wanajua labda jamani tutaishije tena hivyo, lakini pia kulikuwepo kuna Juliana Shonza ya karibu sana, lakini watu wakajiuliza ikitokea labda akaja mwingine itakuwaje, lakini tumeona imekuwa tofauti, mambo ndo yanazidi kuwa matamu zaidi.
Ndio. Yeah, ambao pia walikuwa karibu sana na wasanii. Yeah, wameweka ukaribu vizuri, wanasaidia sana wasanii kuendelea vizuri.
Yeah, wameweka ukaribu, wanazidi kulea. Yes. Yeah.
Lakini pia unaweza ukaona na uongozi ambao umekuja, wameweza kuja pia na tamasha ambalo limefanya vizuri sana Tanzania, Serengeti Festival, kama ulipata nafasi ya kuweza pia kuliona. Kwa hiyo hiki ambacho nakizungumza kwamba wale ambao tulizoea kumuona Mwakyembe akiwa karibu na wasanii, wale ambao tumezoea kumuona pia mrembo wetu, dada yetu, mama yetu pia, lakini pia age mate wetu namzungumzia Juliana Shonza pia. Nadhani kwa sasa hivi mara baada wao kukaa mbali kidogo na zile nafasi, bado namna ambavyo alikuwa anafanya kazi pia tunaona ile hali kwa viongozi wapya. Nadhani pia huwa labda wakati wa kukabidhiana wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na sanaa.
Yeah. Na hiyo inajijenga kwenye baada ya Diamond kuposti, nadhani pia mwenyewe waziri aliweza kuongea pia, naibu waziri.
Yeah, aliiona kwanza, alafu pia na yeye akawa ameenda kupost.
Then akaandika pia ujumbe ambao ni mzito. Nadhani pia ndio ujumbe ambao nilikuwa nimeulenga kwa ajili ya wana HAS_BILLION. I guess pia na wewe ndio ulisababisha pia ni ulete.
Yeah, na naweza na ameandika vitu viwili tofauti, lakini kwa kuanza kabisa Abdallah Ulega, huyu ni naibu waziri sanaa habari, naibu waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo.
Ndio. Ndio.
Yeye aliweza kuandika na kusema ya kwamba Diamond atamani kujenga chuo cha sanaa.
Diamond atamani kujenga chuo cha sanaa.
Kujenga chuo cha sanaa, yes.
Okay.
Na baada ya kufanya ziara ya kikazi nikiwa na wasanii kutoka jimboni Mkuranga, Churamani na Tozi Khalifa katika studio za Wasafi FM at WCB_Wasafi, CEO, yes, CEO lebo hii ya vijana wazalendo DiamondPlatnumz alinieleza mambo mengi na kutoa ushauri kadhaa kwa serikali kwa lengo la kuhakikisha muziki wa Tanzania unakuwa zaidi na kuwa na mchango mkubwa katika kuajiri vijana na kuchangia kwenye pato la taifa.
Ndio. Ndio. Okay. Ah, kumbe wale ambao alikuwa nao walikuwa ni wasanii wengine pia. Okay. Ndio. Yeah.
Amenieleza kuwa katika malengo yake ni kujenga chuo cha muziki ili kuendeleza vipaji, lakini pia ameshauri serikali kuwa na sheria za kulinda uwekezaji katika tasnia ya muziki ili wawekezaji wengi wavutiwe kuwekeza kwenye muziki wetu.
Okay. Okay. Okay.
Ameniahidi kutoa ushirikiano kwa wasanii wanaochipukia ikiwemo wasanii kutoka Mkuranga.
Jambo kubwa hilo.
Shukrani sana Simba at DiamondPlatnumz. Chapa kazi brother.
Amemwita Simba.
Yes. Lakini pia Diamond alikuja kujibu hapa.
Na okay, ngoja kwanza kamatia hapo. Unajua ni raha sana kufanya kazi na kijana.
Absolutely right.
Na nasema hivyo kwa sababu nje ya vyeo wanasema cheo ni dhamana. Kuna msemo kama huo, cheo ni dhamana. Nje ya cheo ambacho mtu anakuwa nacho, bado zile amsha amsha za ujana zinakuwepo. Nakumbuka hata viongozi waliopita ambao walikuwa ni vijana vijana na hao ambao wamekuja pia ambao ni vijana vijana, ukiachana pia na wale ambao umri umeenda, nao pia wanafanya vizuri sana. Kwa sasa hivi mimi nazungumzia vijana. Unajua, kwanza jaribu kuona kile ambacho amekiandika hapo, ni ishara tosha kabisa kwamba ye mwenyewe bado ana energy ya kusapoti vitu vinavyoendelea. Kutoka Mkuranga, nadhani tulishawahi kwenda kwa DC Jokate Mwegelo, moja kati ya siku ambayo tuliweza kwenda kufanya kazi.
Ni tofauti.
Amini Mkuranga ni ya kwake.
Kisarawe na Mkuranga ni tofauti.
Ni tofauti. Yes, nimezichanganya. Mkuranga basi ni mbali ya Mbagala, ndo naanza kuikumbuka. Kutokea Mkuranga mpaka unafika Mbezi kwenye ofisi za Wasafi, ule mwendo lazima uchoke. Lakini kwa bahati nzuri DC ametoka, amini mheshimiwa ametoka kule, amefika mpaka pale still bado amefanya exclusive interview, amepata nafasi ya kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani pia akaunti yake ya Instagram imekuwa kuwa, nimeiona ni kubwa. Si ndio?
Yeah, okay.
Kitu ambacho huwaga sio rahisi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri na ni vikubwa sana. Hongera yake, hongera pia kwa Diamond.
Yes, Diamond pia alikuja kusema tumefarijika kupata, I mean alikuja kucomment hapa na kusema tumefarijika kupata bahati ya kukukaribisha mkuu. Kwa pamoja tuendelee kukuza sekta zetu za habari, sanaa, michezo na tamaduni.
Ndio. Yeah. That's good.
Yeah, lakini pia akiwa kwenye hii ya na Diamond video aliweza kupost tena video nyingine akawa ameisindikiza video akiwa ameisindikiza na caption ilosema habari, utamaduni, sanaa na michezo kuimarisha uchumi, kipato na ajira kwa Watanzania.
Yeah. Video picture. Okay. Yeah. Yeah, okay.
Msanii au mchezaji mmoja anaweza kuajiri hadi timu ya watu 10 wa nyanja au kada mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha malengo yake.
Ndio. No.
Tuwaunge mkono wasanii wetu na wachezaji wetu, nchi yetu isonge mbele.
Yeah. Amen. Mtungeni pia na sisi tuwaungeni pia mkono wana HAS_BILLION ili tuendelee kupambana pia. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuleta wa DiamondPlatnumz kuweza kufungua chuo cha sanaa nchini Tanzania. Moja kati ya good news pia ambayo tumeweza kuipokea. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea habari nyingine na tutazileta kwa ajili yako. So stay tuned hapo hapo HBTV. Kuna kitu kimoja ambacho huwa unawaambiaga mwishoni kabisa.
Haya. Haya bwana, kitu ambacho napenda kuambia wapenzi wangu guys, msisahau kusubscribe.
Ndio. Wapenzi wako.
Yes, wapenzi wangu, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu hii ya HBTV.
Eh bwana. Ndio.
Yeah.
We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.